Yes. Karibu jifunze hapo, tuko darasani kidogo. Leo tuna gari hii RAV4. Hii ni RAV4 design ya time. Lakini engine yake kama unavyoona hapa, sogea kama engine yake unavyoona hii hapa design 1Z unavyoiona hapa. Kwa hiyo kwa changamoto kwanza imekaa muda mrefu, nilichofanya ilikuwa nafanya service, alafu sio hivyo tu, kuna baadhi ya kuingiza mashine, diagnosis mashine. Na mashine tumeingiza tumekuta baadhi ya vitu ambavyo changamoto. Kwa mfano tumekuta kuna fault 4. Fault ya kwanza kama ukiangalia hapa, anasema ni air intake temperature air sensor circuit system moja hapo. Kuna air ambayo ni pressure sensor hapo kwa changamoto. Kuna rear left ABS signal sensor pamoja na diaphragm pressure sensor ilikuwa changamoto. Kwa hiyo fanya tukajaribu kutoa fault, lakini bado baada ya kodi ilikuwa zinang'ania. Kodi ya kwanza ilikuwa ni ya nyuma kwa hiyo changamoto kung'ania ya ABS. Lakini tumetrace kuangalia kukuta kwamba ile continuity ya current ilikuwa imekatika, kwamba waya ilikuwa imekatika. Kwa hiyo tumeunganisha ikawa vizuri. Kwa hiyo sio hivyo tu, hata hii tumebadilisha, unaona hii ilikuwa haipo. Hii air temperature sensor ukiangalia hii hapa ilikuwa haipo, tumeweka hapa ajili ya hewa. Ukiangalia utakuta kuna mafuta hapa. Kwa hiyo balance kwamba ili kusudi ukiangalia kwamba sehemu ambapo anatakiwa apate mixer kati ya hewa pamoja na mafuta, sema ratio iwe 14 ratio 1, kwamba tuangalie kama itakuwa vizuri. Kumbe inaonekana mafuta yalikuwa na mengi alafu hewa ilikuwa ndogo. Ndio maana changamoto anashangaa dereva kwa akiendesha kuna phone gari inazimika. Tumefanya hapa sasa hivi gari iko vizuri kabisa. Kwa hiyo fanya kwanza sio kingine tena vile vile. Kuna upande wa steering, steering ilikuwa inavuja, tumerekebisha iko vizuri, lakini ndio tu set kwamba ukiwa unaendesha una drive unakuta steering imekaa pembeni. Unachofanya steering, chofanya hapo usogea mbele hapa. Unavyoona mbele hapa, hapo chofanya ku reset. Ajaribu ku reset kutumia mashine unavyoona hiyo ni Autel, kwamba hii Autel anajaribu ku reset. Set anaangalia hii airbag top. Mpaka hapo ulipo naangalia iko kuna asilimia ngapi? Iko asilimia ngapi hapa?
Sita. Sita.
Iko asilimia 6. Kwa hiyo moja kwa moja bado ina scan. Kwa hiyo chofanya hapa itaskani gari zima. Baada ya gari zima itakuwa iko vizuri kabisa. Baada hapo tunamkabidhi mteja wetu. Gari itakuwa liko vizuri, liko safi kabisa. Hamna taa ya check engine, hamna kuzimika, hamna kideri. Sasa nakwambia kitu, kama kana uko mbali, changamoto magari umechangana kwa mafundi kanjanja imekuwa shida. Lakini ninachokwambia, karibu Kagoma Vehicle Diagnosis Training Center ni solution ya magari ya OBD1, OBD2. Ulipo tupo, maana huduma yetu sisi ni mobile. Sio hivyo tu, tuna club za kila aina tunazo ambazo ukija tunafanya service na spare parts ziko safi tunazo kabisa. Na kingine tunafundisha engine diagnosis and testing method tunafundisha vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa bei nafuu kabisa. Yaani kijana umetoka VETA, unataka unataka ujue mambo ya diagnosis, karibu tuko Buza, tutakufundisha safi kabisa kabisa. Namba simu za kutupigia, piga namba ya simu 0654025434. Email piga kvdtgroup@gmail.com utatupata. Ukaenda kwenye FB pamoja YouTube kaandika Kagoma Vehicle Diagnosis utaipata. Karibu sana. Kumbuka, epuka mafundi makanjanja. Ulipo tupo. Asante.